Kwa majina anaitwa Harriet Ruben, afisa mtendaji kata ya Mkonze. Kata ya Mkonze ina jumla ya wananchi 41,000, lakini pia kata ya Mkonze ina jumla ya mitaa 8. Kata yetu ya Mkonze pia ina jumla ya shule 14, mbili zikiwa ni shule za sekondari, 12 zikiwa ni shule za msingi. Katika mwaka huu wa 2025 kata yetu imejipanga vizuri katika masuala ya elimu, ambapo tumejipanga kusimamia shughuli ya uandikishaji ifike 100%, lakini pia wale wote wanaohitaji kuripoti shuleni wakiwepo form 1 waweze kuripoti kwa 100%. Lakini pia kata yetu ya Mkonze ina mikakati ambayo itapelekea kufanikisha zoezi hilo kutimia kwa 100%. Mikakati hiyo ni pamoja na kushirikiana na watendaji wa mitaa husika, mitaa yote 8, wenye viti wa mitaa, mitaa yote 8, pamoja na wenye viti wa mashina wote walioko kata ya Mkonze. Hivyo tutapita kila nyumba iliyopo kata ya Mkonze kuhakikisha wale wote wanaohitaji kuandikishwa. Mkakati wa uandikishaji kwa mwaka 2025 tumejipanga watoto wa awali, watoto wa shule ya msingi na watoto wa sekondari wote kwa 100% wataripoti shuleni, ikiwemo wale wenye mahitaji maalum. Hivyo basi, kata yetu ya Mkonze imepanga kushirikiana na maafisa watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa husika yote 8, viongozi wa mashina, kwa maana wenye viti wa mashina, kuwa 2025 mtoto hatobaki nyumbani katika kata yetu hii ya nini ya Mkonze. Kama kauli mbiu inavyosema, jiji la Dodoma 2025, mtoto abaki nyumbani, elimu ni haki yake na nitamwandikisha. Ya Mkonze tumewaandikisha na tunaendelea kuwaandikisha.
Mimi Mwalimu Monica Songoro, afisa elimu kata ya Mkonze, ninaishi kauli ya 2025, mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake, nitamwandikisha. Mimi kama kiongozi wa elimu kwenye kata hii ninashirikiana na viongozi wote kwenye kata na mashirika binafsi, wadau mbalimbali, hata viongozi wa dini, kuhakikisha tunamsaka mtoto nyumba kwa nyumba, kuhakikisha uandikishaji awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza wote wanafika shuleni kwa 100%, na tutahakikisha tunafanya kwa ukamilifu mpaka zoezi likamilike. Lakini pia nitoe rai kwa wazazi kuwaleta watoto shuleni, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeboresha miundombinu. Kama mnavyoona madarasa haya yanayojengwa ni kwa ajili ya kuwapokea watoto, na madarasa mengine yamekamilika, miundombinu imeboreshwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo watoto waletwe shuleni, kwa sababu miundombinu hii bila watoto itakuwa ni kazi bure na uharibifu wa mali ya serikali. Kwa hiyo rai na waomba wazazi wa Mkonze tujitahidi kuwaleta shuleni watoto wasome. Serikali imejipanga elimu bure na majengo mazuri, lakini vifaa vyote vya kujifunzia vinapatikana. Chonde chonde, mtoto aje shuleni, hasa wale ambao wana mahitaji maalum nao wanaandikishwa. Kwa hiyo mtoto asibaki nyumbani, kila mtoto aje apate elimu kwa sababu ni haki yake, na tuhakikishe wanaandikishwa. Karibuni sana wazazi, tuwalete watoto shuleni.
Mwalimu Saidi Waziri, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkonze. Mkonze ni shule ambayo iko katika manispaa ya Dodoma mjini. Shule yetu ni shule ya jumuishi, inachukua watoto wa kawaida na watoto wenye mahitaji maalum. Shule yetu kwa sasa tuna watoto wenye mahitaji maalum wapatao 18 ambao wanaendelea hapa, na sasa hivi katika uandikishaji wa darasa la kwanza mpaka sasa tumeandikisha watoto watatu wenye mahitaji maalum. Ila uandikishaji unaendelea, nadhani Jumatatu baada ya kufungua shule tarehe 13 tutaendelea na uandikishaji. Nilikuwa natoa kutoa pendekezo ili kuweza kuhamasisha kwa kutumia makanisani, watendaji wa kata, misikitini kuweza kutoa taarifa kwa ajili ya uandikishaji watoto wa darasa la kwanza na la awali kwa mwaka 2025, na hasa watoto walemavu ambao baadhi ya wazazi wanawaficha ndani wanashindwa kuandikisha. Shule yetu jumuishi tunachukua na watoto wenye mahitaji maalum.
Naitwa Mohamed Ramadhani Misanga, mwenyekiti wa mtaa wa Chidachi, kata ya Mkonze.
Lakini leo hapa nilikuwa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkonze. Kwa hiyo hapa niko na kamati ya maendeleo ya kata ya Mkonze, jiji la Dodoma. Kwanza wameona rais wetu amewekeza kwenye sekta ya elimu. Kwa maana hiyo sisi kama viongozi wa serikali za mitaa tunahakikisha mwaka huu 25 2025 kila mtoto kuanzia darasa la awali anaenda ataandikishwa, na wale wa kuingia darasa form 1 wataingia shuleni, na tunahakikisha kuna wale ambao pengine walizembea kufanya mtihani wa form 2, tunahakikisha tunawasaka nyumba kwa nyumba. Kwa maana hiyo hatutaki kuonekana kwamba sasa tumeletewa mahitaji lakini sisi hatutaki kuyahudumia. Kwa maana hiyo sisi tuko bega kwa bega kwa kauli mbiu ya jiji la Dodoma, mtoto 25 2025, mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake, nitamwandikisha. Maana yake ni kauli ya wananchi wote wa Dodoma. Kama ni Tanzania nzima pia watasema hivyo, lakini sisi kwa jiji la Dodoma ni kauli mbiu yetu. Kwa maana hiyo tuko pamoja kushirikiana na rais wetu na wabunge, madiwani wote kuhakikisha wenye viti wa serikali za mitaa nani hao wa mashina watatusaidia ni nyumba gani kuna mtoto yupo kafichwa hajatolewa kwenda shuleni, kuna walemavu wamefichwa. Tunaendelea kuwaelimisha watu kwamba ukisha sisi wote ni walemavu nani watarajiwa, kuna aliyekamilika.